Oi, mambo vipi? Hii hapa ni YouTube channel ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself, na leo tuko na uchambuzi kuhusiana na masuala ya soka, na mchambuzi wetu wa leo anaenda kama Abbisay Steven JR, Abbisay JR, na yuko hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wake kuhusu kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba. Unajua taarifa kamili wameshaitoa leo Simba kwenye peji yao ya Instagram, taarifa kwa umma kwamba kwa msimu ujao hatakuwa na mtu kama Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo Abbisay Steven JR kiufundi zaidi kwa jicho la kiutaalamu yuko hapa kwa ajili ya kutafsiria mambo mawili matatu kuhusiana na soka. Mzee wangu vipi?
Niko vizuri.
Shwari?
Shwari kabisa.
Uko sawa? Njoo huku mzee wangu ufafaduke vizuri. Taarifa I hope umeiona. Kwanza hii ina tafsiri nini?
Kabla ya kuona tafsiri, of course nimeona taarifa ambayo ilikuwa kidogo ina mkanganyiko kwa sababu wamedhamiria kuwajuza wana Simba kwamba wanawauza wachezaji wao Jose Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama kwenda vilabu vya nje ya Tanzania. Lakini nilitaraji kuona wanaeleza wanaenda wapi, na kama sio kitu cha ajabu kueleza kukubaliana kuwauza kwa gharama gani, sijui unanielewa. Lakini pia ni wataondoka lini, kwa sababu wamesema tumekubali maombi yale na wameonekana kana kwamba wanawatakia heri. Sasa hatujajua kama ni dirisha hili wanaondoka, dirisha linalofuata au vitu vya namna hiyo. Lakini kwa sababu tulisikia tetesi na sisi makachero tunafuatilia, tunafahamu Chama ipo kwenye klabu ya RS Berkane ya Morocco, lakini Jose Luis Miquissone kwa ukaribu kabisa alikuwa anahusishwa na Al Ahly. Sasa hivi vitu vya nje tunavisikia sisi, Chama anaelezwa bilioni 1 point, Jose Luis Miquissone anaelezwa bilioni 2 point au bilioni 2 kasoro. Sasa haya ni maswali ambayo wana Simba wenye timu yao wangependa kuona klabu yao hapa kauli ya moja kwa moja kuhusiana na wanaenda wapi, gharama zikoje, wamesaini kwa mkataba muda gani, alafu ndo baadaye tukio la kuaga kwa barua. Lakini kama bado haitoshi kwa sherehe ambazo amini kwa michango ambayo nimeiona Chama na Miquissone wameonyesha, licha Miquissone kwa muda mfupi mwaka na miezi 6 na Chama miaka 3 ambayo ilikuwa mafanikio makubwa sana kwenye historia ya klabu ya Simba. Nilitegemea kwa kujua kwamba hawa watu wanaweza kaondoka, kungekuwa kuna hata mchezo wa kuaga, kwa sababu wameonekana wamefanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi kwenye klabu ya Simba. Si kawaida kwenye miaka 4 vilabu vyetu vya Tanzania kushiriki robo finali klabu bingwa Afrika, lakini Chama mwanzoni alikuwepo, ameshiriki kwa kiasi kikubwa. Miquissone naye amekuwepo, ameshiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nilidhani hiyo pia ingeweza kuwa imefaa. Lakini tafsiri ya kwamba watu wanaondoka inatueleza wazi kwamba kwanza ligi yetu sasa hivi imefika hatua inatanuka. Hiyo mosi. Lakini pili, ukifuatilia viwango bora zaidi vya wachezaji ambao vimewashawishi watu wengi, wameonyesha kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, ikiwemo hata hao Al Ahly ambao wamekuja Tanzania wameshindwa kushinda hata mchezo mmoja. Kwa hiyo wanatuambia platform kubwa ya wachezaji wetu kuonekana na kuuzwa kirahisi ni michuano ya klabu bingwa Afrika. Hiyo ndio statement ambayo Chama na Miquissone wanatuambia. Lakini pia ukiangalia orodha ya wachezaji ambao wanatoka ni wa kigeni, si wa Kitanzania. Tafsiri yake ni kwamba wenzetu wametuzidi. Miquissone anatoka Msumbiji, si ndio? Tumepakana nao. Mtwara kule tumezoea kuwaita makonde wenzetu hawa, si ndio? Chama anatoka Zambia, sio mbali sana na ukanda ule wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Mbeya na kwingine. Kwa hiyo hawa wametuzidi kwenye kukuza hawa wachezaji wakiwa na umri mdogo, wanapata misingi ya kucheza wakiwa wadogo. Kwa hiyo kuna age wanafika, talent yao ambayo imeonekana wakiwa chini imelelewa bora. Kwa hiyo wanakuwa na nidhamu ya mchezo, wanajitambua wakiwa uwanjani, wanajua kujitunza, wanakuwa na akili na vision wa kujua hapa tufanye nini, kwenda wapi, hata nje ya uwanja. Matukio yao yana thamani kubwa, matukio yao ndio hao wanaondoka. Age za hawa wachezaji Tanzania zipo, viwango vya wachezaji Tanzania havipo. Watu ambao wana talent kama hizi zipo, ila zimeshindwa kuendeleza. So nadhani tuendelee kujenga wachezaji wetu. Next time tutasikia na sisi tunauza, kwa sababu Samatta yupo, alienda Aston Villa almost bilioni 10 za Kitanzania, ni fedha nyingi, rekodi ya kihistoria, sio unanielewa? Hata hao wawili Chama na Miquissone nikiwajumlisha hawajafika, lakini ametokea yeye tu, eze yeye tu, eze peke yake, na mambo akiwa mengi yanazungumzwa, lakini bado hatuna ile misingi ya kusema kwa miaka miwili mbele basi tunaona wachezaji wengi wakina Samatta wakienda. Kwa nadhani tujifunze kupitia hili la Chama na la Jose Luis Miquissone.
Hili zengwe bwana Abbisay lilianza muda mrefu sasa, chini chini, tetesi tetesi tetesi, taarifa kamili imetoka leo. Mbona kama mmeficha ficha afu mnakuja kuiachia taarifa leo, wakati sisi tushajua tayari kwamba Miquissone dili ilishakamilika kwenda Al Ahly, picha zilivuja za Kisinda na Chama wako hiyo timu ya Morocco na vitu kama hivyo.
Nadhani kwa klabu ya Simba kujua wao walikuwa wamelenga nini hasa, lakini kikawaida Kila mtu anaonaga anajua kuna timing nzuri zaidi ya kutoa taarifa, labda kulingana na mtiririko wa matukio na nafasi ambazo wanazo. Lakini kwa mimi kwa sababu hizi taarifa zimekuja muda mrefu, nataka kuamini ni zaidi ya mwezi mmoja. Lakini pia kwa sababu timu zinajiandaa na msimu ujao, kama huyu mtu hayupo sio siri, ni hayupo tu. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ilifaa kwa mapema wake waweze kuwajuza wana Simba, bwana, kuelekea msimu ujao mapema kabisa tutakuwa na Jose Luis Miquissone au Clatous Chama. Kama kuchelewa kwao kuna tija, yawezekana masuala ya kiuhamisho yalikuwa labda ya kukamilika. Lakini kitendo cha kuona kama mpaka Chama ipo kule, kwa upande wa Yanga tumeona Kisinda ipo kule, lakini
Na Chama alirudi hapa akaondoka na wenzake kwenda kule.
yes, na Chama alirudi, alienda kule, ingekuwa ndo fursa ile hata kuwaaga wenzake, kwa sababu nimeona Real Madrid kwa run kwenda Manchester United. Deal limetumia almost wiki mbili, lakini muda vilabu vishathibitisha kwamba sisi tulikubaliana na Varane alikuwa na issue za COVID, kwa hiyo alikuwa karantini. Lakini siku anayoondoka timu iko pre-season, alienda kwenye mazoezi akakumbatia wachezaji wenzake, makocha wengine pia walikuwa wafanya nao kazi zamani, imekuwa kama ni heshima. Varane anatoka anaenda zake Manchester United. Vilabu havijachukulia kama ni swala la siri kiasi hicho, vilabu havijaona kama ni kitu cha ajabu, mchezaji ameondoka zake. Lakini kwetu sisi kuna vitu vinatuacha na maswali. Kwa mfano leo wana Simba wangependa kumshika Chama wakati anaondoka, Miquissone wangependa kumuimbia nyimbo yoyote, lakini wameshindwa hiyo fursa. Watu ndio wanaondoka na wanaagwa kwenye karatasi tu, sijui unanielewa.
Instagram.
Barua imeandikwa pale kwa umma, watu wanaondoka zao. Kwa hiyo kuna mashabiki wanabaki na ile wangetamani kufanya kitu, lakini nadhani kitu cha kujifunza. Kwetu hatuna tamaduni sana, lakini kwa sababu tunaamini Simba wenyewe wanatuambia wako mbele kimafanikio, basi kuna vitu kama hivi pia na wenyewe wanaweza kuviangalia. Unyeti wa taarifa, kuna timing zake, kuna taarifa ambazo obvious za kimkataba ndani sana huwezi kuziweka nje. Lakini kama hii ya kusema timing ya Chama kuondoka, Jose Luis Miquissone kuondoka, ni kana kwamba timu inakuwa kama ni mali ya familia tu, lakini sio ya wana Simba wote. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwa binafsi mimi nadhani sijakipokea vizuri kusema kweli, na ni kitu ambacho hakijaleta sura nzuri. Mimi nimesoma sana taarifa yao kwa umma mara nyingi nyingi. Yaani ukitulia ukaisoma unasema wamekubaliana. Wao wamekubali ombi kwenda kucheza nje ya Tanzania, hilo moja. Lakini hawajasema waenda vilabu gani, cha pili, kwa gharama gani, cha tatu, mkataba muda gani, cha nne. Lakini ukija huku chini pia hawajatuambia unaondoka lini. Maana kawaida kuna ile wachezaji wanasajiliwa wanaambiwa wataondoka mwisho wa msimu. Kwa mfano Chelsea walimchukua Christian Pulisic kutoka Borussia Dortmund, alikuwa na msimu wake unaendelea, wakasema msimu ukimalizika jamaa ataondoka zake. Kwa hiyo wao walitoa hiyo taarifa mapema na mchezaji alikuwa kwenye timu anaendelea na vitu vyake. Lakini kwetu imekuwa na janja janja. Lakini nataka kuamini yawezekana Simba kweli hiki kitu wameteleza. Inawezekana kweli utashi wa mtu
Simba wame
teleza kwenye hiki. Inawezekana kweli utashi wa mtu kufahamu kwenye tasnia ya habari kwamba hiki kitu kina tija, tukifanya hivi, huo ujuzi ulikosekana. Ndio maana tumeona kilichotokea. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukadhani wanafahamu sana, wangefanya on time, ila kwa mtiririko wa matukio naamini kweli kuna shida hapo kwenye hilo eneo. Na kama kungekuwa kuna mtu sahihi basi wangeweza kufanya, kwa sababu taarifa nyingi za wachezaji wanaotoka nje kuja Tanzania zilizokamilika nyingi sisi tunazipata kwenye timu ambazo watu wanatoka. Mara chache huku tunazipata, mara chache sana. Na siku hizo wana kawaida wanakupostia mchezaji, wakwambia wanasajiliwa miaka mingapi, wanakuambia tu fundi wa mpira kutoka Senegal ametua. Huyu naye ni tutakuwa naye msimu ujao. Hiyo sio taarifa ya kitaalamu kuambia watu kwamba umesajili mchezaji hivyo. Lakini wenzetu Ulaya wanakuambia tumesajili kijana mwanaume wa miaka 18 kutoka klabu fulani kwa ada ya uhamisho hii, atasaini mkataba miaka hii. Chini pale atakupa CV yake ndogo kukuelekeza tu kwamba huyu yukoje kwa watu ambao hawajui. Mtu kama ni shabiki wa hiyo timu anapata kihoro, anasema huyu mchezaji kumbe alishakuwa hivi, ngoja ngoja tuone. Lakini leo hii pata picha amesajiliwa mchezaji kutoka Senegal wa miaka 24 anaitwa Papa Ousmane Sakho. Watu wanaeleza alikuwa mchezaji bora wa Senegal. Nani wa kusema hivyo kama sio Simba wenyewe, ili kuwaaminisha wana Simba mchezaji tulomchukua ni jembe. Hayupo. Kwa hiyo ni rahisi kusikia mtu yote anaongea kitu chochote tofauti na ambavyo wenzetu wanafanya. Kwa hiyo mimi nadhani kuna ujuzi haupo. Kwa kumbe tunaweza tukawalaumu tu, kumbe ukuta hawajui. Na sio kitu cha kashfa, ni inatokea, mtu hawezi kujua kila kitu hata ukiwa kwenye